السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Baada kumhimidi Alhaqu subhanah na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa Waislamu, mlango ambao kwamba tuko nao leo hii ni babu tafkiri fi adhimi makhluqati llahi ta'ala wa fanai dunya wa ahwali al-akhirah wa sairi umurihima wa taqsiri an-nafsi wa tahdhibiha wa hamliha ala al-istiqama. Ni mlango ambao una vigawanyo vingi sana. Kwanza, kigawanyo cha kwanza, babu tafkiri fi adhimi makhluqati llah, mlango wa kufikiria katika ukubwa wa viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kigawanyo cha pili, wa fanai dunia, mlango wa kutoweka dunia. Dunia hii si ya kudumu kwa mtu. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kisha wa ahwali al-akhirah, kufikiria vituko na vitakavyotokea siku ya Kiyama. Wasairi umurihima, na baki ya mambo ya kidunia na mambo ya kiakhira. Wa taksiri nafs, na upungufu wa nafsi mambo yake. Wa tahdhibiha, na kuichonga nafsi. Wa hamliha, na kuibeba nafsi hiyo, ala alistiqama, katika msimamo. Utaona ni mlango mmoja, lakini kila kitu kimoja chafaa kiwe na siku mbali kuelezwa mpaka kieleweke, au kuelezwa ili tuweze kufaidika yaliyomo katika mlango kama huo. Leo ndugu zangu Waislamu, tuzungumze machache yaliyofungamana kipengele cha kwanza, babu tafkiri fi adhimi makhluqati llah, mlango wa kufikiria katika ukubwa wa maumbaji ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna Mwenyezi Mungu alivyoumba viumbe vyake, ukubwa wa viumbe hivyo. Ukakaa mwanadamu ukawa vifikiria viumbe hivyo namna vitakavyokuwa vikubwa, basi utajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Ndio utaona kwenye Qur'ani kule kufikiria pia ni ibada. Ndio utaona kuna aya nyingi Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaedhea watu kisha akawahitaji wafikirie katika yale walioedhewa. Qul, sema Muhammad, katika aya Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sema, innama a'idhukum biwahida, mimi nawaedhea nyinyi na jambo moja, antaqumu lillahi, musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathna, wawili wawili, wa furada, au mtu peke yake, thumma tatafakkaru, kisha mufikirie. Ile ibada mzima ya kufikiria, mwanadamu akakaa akaanza kufikiria namna Mwenyezi Mungu alivyoumba, namna mambo yalivyo. Si kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kufanya upuuzi duniani, wala si kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume bila ya jambo lolote au bila ya faida yoyote. Mwenyezi Mungu alikuwa nayo haki kuwafanya viumbe wote wawe katika hali moja, anao uwezo, akatumiliza, akatuleta katika dunia tukawa sote tufanya ibada kama sura alivyoumba malaika.
Lakini tumeletwa hapa sisi tukawa tumewekwa tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa hisia na akatupa na akili. Wanyama walipoumbwa walipewa hisia peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba malaika akawapa akili, hakuwapa na hisia. Lakini huyu mwanadamu alipoumbwa akatanganywa vote viwili, alipewa hisia na akapewa na akili, zote anazo. Sasa yule ambaye kwamba akili yake itakuwa imemshinda na akaitumia vizuri atakuwa sawa sawa na malaika, na yule ambaye kwamba atazipa kipaumbele hisia zake atakuwa sawa sawa na mnyama. Fikra zako, mawazo yako, lazima ukae ufikirie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu alipokuja kuzungumza namna alivyoziumba mbingu na ardhi, asema inna fi khalqi samawati wal ardi, katika kuziumba hizi mbingu saba na ardhi saba, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kutofautiana usiku na mtana, la ayatin liulil albab. Wallahi kuna aya kubwa, kuna muujiza mkubwa, kuna dalili kubwa kwa wenye akili. Wenye akili ni kina nani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wale ambao kwamba hukaa na wakamtaja Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama au wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, hata wakiwa wamelala kwenye ubavu wao, wayatafakkaruna, kisha wakawa wanafikiria fi khalqi samawati wal ardh, katika kuumbwa mbingu saba na kuumbwa ardhi saba. Rabbana, kisha wakasema e Mola wetu, ma khalaqta hadha batila, huku viumba hivi kwa ubatilifu, subhanaka, utakasifu ni wako wewe. Kwa utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ameizungumza haswa ile kule kufikiria ni ibada. Mwanadamu akakaa akafikiria akawaza. Ile Mtume aliposema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu. Utaihesabu vipi nafsi yako? Maanake ni ukae ufikirie, nimefanya madhambi kiasi gani, nimefanya mema kiasi gani. Wewe mwenyewe ukajifikiria na ukajipa mwenyewe natija kwamba mimi kwa hali hapa nilipofikia itakuwa ni mtu ima si mwema au ni mtu mwema, kwa namna utakavyokuwa jiona. Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe yajitambua hali yake alivyo. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru kwamba nilikuwa na hili nilikuwa na hili, lakini aujua ule ukweli wa hali yake mwenyewe mwanadamu. Mwenyezi Mungu yotutaka sisi tukae tuwe twawaza, tukae tuwe twafikiria, tuvute fikra zetu katika maisha yetu, tuviangalie viumbe Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, kisha tuvute mawazo namna Mwenyezi Mungu alivyoviumba hivi viumbe, ndio utajua ule ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kukuweka wewe katika huu ulimwengu. Afala yanzuruna ila al-ibli, kwani hawamuangalii ngamia, kaifa khuliqat, namna alivyoumbwa. Ukishamwangalia alafu ufikirie, ujue kwamba Mwenyezi Mungu ameumba hichi kiumbe, ndiyo kiumbe kinachoweza kusafiri peke yake katika jangwa, katika desert. Huwezi kusafiri na ng'ombe, huwezi kusafiri na kiumbe mwingine, lazima utumie ngamia au farasi. Kwa nini? Namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba ni kiumbe ambaye kwamba yuwaweza ile anga ilivyo au yale mazingira ya jangwa yalivyo. Amemuumba Mwenyezi Mungu aweza kukaa muda mrefu bila kunywa maji, lakini akinwa naye atakunywa maji mengi kuliko viumbe wengine wa kawaida. Mwenyezi Mungu amemuumba ngamia, katika jicho lake ana kama namna ya pazia ambao kwamba hushuka ikiingia katika desert, katika jangwa, lile vumbi likianza kupiga, kuna pazia fulani katika jicho lake la shuka kuziba lile jicho lisiathiriwe na lile vumbi la jangwa. Basi afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hawamuangalii ngamia namna alivyoumbwa. Wa ila samai, hawaziangalii mbingu, kaifa rufi'at, namna zilivyoangatishwa, namna zilivyonyanyuliwa. Rafaa samawati, amezinyanyua zile mbingu saba katika nyingine, bighairi amadin, bila ya vizuizi, hakuna viguzo ambavyo kwamba vaizuia zile mbingu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenyanyua. Leo mwanadamu akitaka kutengeneza sakafu yake lazima aiweke viguzo, iwe itaizuia ile sakafu isianguke. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziumba mbingu na hazihitaji kushikiliwa kwamba viwekewe viguzo. Mwenyezi Mungu ndiye amezizuia zile mbingu. Wa ila aljibali, hawayaangalii majabali, kaifa nusibat, namna yalivyoshindiliwa katika ardhi na kusimamishwa. Hawayaoni majabali yalivyo.
Ameziweka ama ameyaweka haya majabali katika ardhi, antamida bikum. Katika nyingine kwa Mwenyezi Mungu ameweka majabali ni kwamba hii ardhi isitikisike, ni kwamba ndo nguzo zake. Wa ila al-ardhi, na muiangalie ardhi, kaifa sutihat, namna ilivyotandikwa, namna ilivyo hii ardhi. Fadhakir, basi kumbusha Muhammad, innama anta mudhakkir, hakika yako wewe ni mkumbushaji. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamtaka mwanadamu awe na mtu wa kukaa na kufikiria na kuwaza, afanye fikra haswa ya kutembea, aangalie namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba. Afalam yasiru fil ardi, kwani hawatembei katika ardhi? Fayandhuru, wakenda wakaangalia. Mzungu atoka zake uzunguni aje huku, amesikia tu kuna jiwe laitwa Crying Stone, kuna jiwe ambalo kwamba laonekana lalia, akataka kuja kuliona liko vipi na lalia namna gani, maji yake yachimbuka vipi. Atasikia kuna kitu mahali kiko hivi na hivi, atakuja kukipeleleza, kukiangalia. Pale unapoona uoga wewe ukaona hapa hapa ingiliki, yeye atakuja tafuta namna aingie aone kuna kipi hapo ndani kinachoogopesha watu. Na hivi ni wa Muislamu afaa kuwa. Lao Muislamu angekuwa yuitumia Qur'ani yake na mafunzo yake ya dini yake, angekuwa ndo mvumbuzi mkubwa katika vinavyovumbuliwa katika ardhi. Inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Mola haoni haya kupiga mfano wa mbu au kiliokuwa juu ya mbu. Walipokuja kuvumbua watu wasema kwamba pale juu ya mbu kuna mdudu mwingine yuaishi katika kile kichwa cha mbu, ni mdogo kuliko mbu, maisha yake yuko juu ya kichwa cha mbu. Siku atakapokufa mbu ndiyo siku atakapokufa huyo mnyama, huyo mdudu. Kumbe Qur'ani imesema zamani, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha, Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wa mdudu mbu yule, fama fawqaha, au kilokuwa juu ya ule mbu. Wazungu wamekuja kusema kwamba wamemuona, wamevumbua. Qur'ani imesema zamani. Ndio mazingatio na fikra ambazo kama zitakikana mwanadamu Muislamu awe nazo. Ghulibatir Rum fi adna al-ard, imeshindwa Rum. Rum iko chini iko katika bonde. Wazungu walipokuja kuchunguza ardhi namna ilivyo, wakaigundua kwamba ile Rome iko chini, iko ndani ya bonde. Wakasema kwamba ardhi imetengezwa, lakini ardhi ya Rome iko katika bonde, iko chini. Qur'an imetuambia zamani, ghulibatir Rum fi adna al-ard, imeshindwa Rum lakini iko katika bonde, iko chini ya ardhi kule. Watu husoma kule skuli wakasema the higher you go the cooler it becomes. Kadri unavyopanda kwenda angani ndivyo kadri unavyosikia baridi inavyokupata na kukuathiri. Qur'ani imelizungumza hili, ni zile fikra mwanadamu awe nazo akifikiria atayaona haya. Waman yurid an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu amesema Mola akitaka kumuongoza mtu ukikundua kifua chake akitia imani. Waman yurid an yudhillahu, na anayetaka kumpoteza Mola Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi as-samaa, ukijalia kifua chake kina dhiki kana kwamba yuwapanda kuelekea mbinguni. Ile baridi ambayo kwamba wameiona wale waliochunguza. Yule mmoja alipoingia katika maktaba yuwasoma vitabu, siku hiyo ameingia maktaba, na huyu bwana alikuwa ni baharia, ameona mengi kule baharini, vituko vya kila aina ameviona, lakini akija katika kupumzika, mapumziko yake huku huingia maktaba yeye, library yoyote, akatafuta kitabu akasoma kuzidisha maalumati yake. Siku hiyo akiingia katika moja ya maktaba akapambana na Qur'ani. Yeye haijui kwamba hii ni Qur'ani au ni kitabu cha Waislamu ambacho kwamba wanakitumia katika dini yao. Akija akifungua, amefungua Suratul Nur, amepambana na aya Mwenyezi Mungu yosema, au kadhulumatin fi bahri lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'daha fawqa ba'd hatta idha akhraja yadahu lam yakad yaraha. Au kadhulumatin fi bahri lujji, au kama lile giza ambalo kwamba liko katika bahari za kiza, bahari za mbali, bahrul lujji.
Yaghshahu mawjun, imefunikwa na mawimbi. Min fawqihi mawjun, min fawqihi sahab, juu yake kuna mawimbi, juu yake kuna mawingu. Dhulumatun ba'daha fawqa ba'd, juu yani ni giza juu ya giza. Hatta idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, ni giza ambalo kwamba katika kina cha bahari hicho hata ukiutoa mkono wako mbele yako huoni kwa kile kiza kilichoko kule ndani ya kile kina cha bahari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kiza cha bahari hicho ameumba samaki. Wale samaki zile scales zao, magamba yao ndiyo taa ambayo kwamba yawasaidia kusonga mbele na kuona. Yule bwana alipoisoma ile aya kwa Kiswahili chake akamuuliza mwenye maktaba, nani mtunzi wa hiki kitabu? Yule mwenye maktaba akamwambia hichi ni kitabu cha Waislamu. Ehe, mtunzi nani? Akamwambia mtunzi ni yule alioandikwa hapo hapo nyuma kwenye kitabu. Akifungua ni tafsiri ya kitabu, yuaona ima ni Sheikh Abdullah Farsi ama nani nani, mfasiri wa ile Qur'ani. Akasema hapana bwana, huyu ni translator tu aliyefasiri, mtunzi wa hichi kitabu mwenyewe nani? Mwenye maktaba akamwambia hichi kitabu wa ilaya Waislamu ya kwamba Muhammad ameteremshiwa kutoka mbinguni na Mola wake. Akamuuliza, kwani huyu Muhammad alikuwa ni baharia? Akamwambia hapana. Mbona amezungumza mambo ya bahari ambayo kwamba mimi nimeyaona, nimeyashuhudia. Hichi kiza ambacho zungumzwa hapa nimekiona kiza hichi. Hata ukipoteza kitu huko huwezi kushuka kwenye hicho kina cha bahari ukatafuta. Ikawa ni sababu ya huyu bwana kusilimu baada ya kuona kwamba ninachokiona baharini ndiyo leo naona Muhammad amekieleza ndani ya Qur'ani kupitia Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomfungulia wahi. Kwa hiyo ibada ya kufikiria, ndugu zangu, kila ukifikiria utaona kwamba wapata vitu vingine tofauti ambavyo kwamba hukuwa navyo kabla ya kupitia mawazo na kufikiria. Atafakuru, kufikiria ndugu zangu, huwa anna al-insana yu'milu fikrah, ni ile mwanadamu kuitendesha kazi, kuipa kazi akili yake, fil amri, katika jambo, hatta yasila fihi ila natija, mpaka afikie mahali apate result nzuri katika kule kufikiria kwake, apate natija fulani, kwamba mimi kwa kufikiria hili nimepata natija fulani. Kwani ni wangapi huenda kesini katika kukosana, kisha mtu akawaambia nendeni mkafikirie. Wataka kuuza nyumba, unao watoto, una mke, una jamaa, una ndugu na marafiki. Ulipofika mahali wataka kuuza, mtu akakwambia ndugu yangu, hebu kafikirie vizuri. Maanake haya maamuzi unayotaka kuchukua si maamuzi ya sahihi, lakini kwa sasa ukaelezwa hutoelewa, lakini nenda kafikirie kwanza, pige mawazo yako vizuri. Ukaona ukaenda ukikaa ukafikiria ukawaza ukawazua, utaona hapana, mimi sifai kuuza hii nyumba, au mimi sifai kuuza kitu fulani, au sifai kuchukua haya maamuzi niliokuwa nataka kuyachukua, baada ya kukaa ukafikiria. Kwa hiyo kufikiria ni mtu kuitendesha kazi akili yake katika jambo ambalo kwamba mwishoni atatoa natija fulani. Qad amara Allahu ta'ala bihi, Mwenyezi Mungu ameamrisha hilo kwamba kuwe na kufikiria. Wa hadda alayhi fi kitabihi, na akahimiza katika kitabu chake, lima yatawassalu ilayhi al-insanu bihi min al-matalib al-aliya, kwa sababu kutapatikaniwa, atapata mwanadamu matakwa ya juu sana, wal imani wal yaqini, atapata imani, atapata yaqini. Ndio utaona Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, kisha mukae mufikirie. Qul ya Muhammad linnasi jamia, Muhammad sema kuwaambia watu wote, ma a'idhukum, siwaedhe nyinyi, illa biwahida, isipokuwa kwa jambo moja tu, ay ma uqaddimu lakum maw'idha illa wahidatan faqat, jambo moja peke yake. Idha qumtum biha, mkisimamia jambo hilo, adraktumul matluba wa najawtum minal marhub, mutapata kile mnachokitaka na mtaokoka na mnachokikimbia. Wa hiya an taqumu lillahi mathna wa furada, musimame kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wawili wawili, mtu peke yake. Thumma tatafakkaru, kisha mukae mufikirie. Suratu 7 aya ya 46. Wa fi hadhihi alaya, waeleza ya kwamba katika aya hii ni isharatun ila annahu, ni ishara ya kwamba yambaghi lilinsan, yatakikaniwa kwa mwanadamu, idha qama lillahi, anaposimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biamalin, kwa amali yoyote, an yatafakkara, afikirie mwanadamu, madha faala fi hadha al-amal, Amefanya nini katika tendo lile? Hal qama bihi ala alwajhi almatlub, je, ile amali aliyokwenda kuifanya ameifanya kwa njia inayotakikanwa? Wa hal qassara, je, amefanya mapungufu katika amali ile? Wa hal zada, je, amezidisha? Wa madha hasala lahu min hadha alamal, amepata nini katika amali ile yeye? Min taharati alqalbi, kutokamana na utahara wa moyo, wa zakai nafsi, na kutakasika nafsi, wa ghairi dhalika, na mengineo. Lazima mwanadamu ukae unaposwali fikiria, je, swala yangu imepungua mahali gani? Mwenye duka atauza kutoka asubuhi, ikifika jioni wakati afunga duka lake atapiga hesabu. Asubuhi mimi wakati nimeingia hapa mikate ilikuwa ni 10, sukari zilikuwa kilo 10, sabuni hizi zilikuwa 7, kitu fulani kilikuwa kiasi fulani. Sasa hivi nimekuja jioni nataka kufunga duka, naona kwamba hizi kitu hichi kilichokuwa 10 kimefika 3, ina maana 7 zishakwenda. Hivi vilivyokuwa 50 hivi mkwenda 10, ina maana vibaki 40. Kwa atapiga hesabu yake mpaka ajue kwamba kwa siku hii moja nimeuza kiasi cha mali kadhaa, mali hii yafaa iregeshe 100,000. Akiangalia kwenye hesabu aona ziko shilingi 97,000, atakuta oh, kuna shilingi 3,000 imeenda shortage hapo. Ni kitu gani kimeenda shortage? Oh, kuna mtu fulani alikuja hapa akasema yutataka kukopeshwa, alikopa vitu kwa shilingi 1,000. Kuna mwingine alikuja akasema atanirejeshea, hakuleta, alikuwa anachukua vitu 300. Kwa atakuta atagundua mpaka oh, ile 3,000 yangu ni pesa ambayo haijaingia na idai kwa watu. Kwa hiyo 97,000 imerudi katika laki, shilingi 3,000 ni pesa ambayo kwamba naidai iko mikononi mwa watu. Namna anavyofanya hesabu mwanabiashara yoyote katika biashara yake, hata Muislamu afaa kupiga hesabu yake katika matendo aliyoyafanya kwa siku. Ile baada ya isha ukikaa uko kitandani huku wavuta usingizi, fikiria alfajiri niliwahi kwa wakati? Oh, mashallah niliwahi. Je, niliswali vizuri? Oh, alhamdulillah niliswali vizuri. Adhuhuri je, niliwahi? Nilichelewa raka moja. Kwa nini? Alikuwa na kitu fulani. Kesho siregelee. Je, alasiri nayo? Alasiri, alasiri, alasiri nilikosa raka mbili. Nikiingia ni tahiyatu ya kwanza. Kwa nini nilichelewa? Nilikuwa nafunga na shunga shunga mbuzi. Kesho nitafanya mapema. Ikiingia magharibi mbona ukakaa ukajifikiria na ukajipiga mahesabu ukaona kwamba mimi leo kuna swala moja nilikosa raka mbili, kuna swala moja nilikosa raka moja, kuna swala moja niliingia utapiga salamu, kuna swala moja sikuswali. Nafaa nilipize. Kesho nafaa niongeze bidii. Wapi nilipunguza? Alasiri niliingia kuchelewa, nafaa nije mapema. Wapi nilikwenda mapema kitu fulani, nafaa niwe namna hii. Hivyo ndivyo mwanadamu afaa kutia fikra zake na vipi afaa kuendelea kimatendo mema. Kama namna anavyoziangalia hasara za kidunia, pia nazo za akhera nazo afaa kuzipiga macho na kuwaza na kuwazua. Akifikia hapo na akifikiria hilo, asema la yakun mu'min, hafai kuwa kalladhi yuaddi a'malahu saliha, awe kama yule ambaye kwamba anayetekeleza matendo mema, wa kaannaha adatin yafaluha kulla yawm, kana kwamba ni mazoea tu kila siku, nafaa niende ni swali nirudi zangu nyumbani. Yani ni mazoea, si ibada. Ukichukulia ibada ni mazoea, hutengezi kwa Mwenyezi Mungu kitu. Ichukulia ibada ni ibada, mazoea ni mazoea, ni kitu kingine. Hata kule kula kwako ukitia ya nia kwamba mimi nala nipate nguvu ya kwenda kuswali, kule kula kwako pia nako upata thawabu. Nanwa maji ili nisipate kiu wakati wa kuswali, acha ninywe maji kabisa. Kule kuna maji kwako pia ni thawabu wajiwekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Navaa vizuri ili niwe msafi katika ibada, kule kuvaa kwako pia ni thawabu wajiwekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote ukitia nia ya ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Ukitia nia ya mazoea, upate kitu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fikra zako ziko wapi katika kutenda jambo? Bal tufakiru madha hasal, kitu gani kimepatikaniwa lako kwa min hadhihi alibada, katika ibada hii. Hii ibada hii imekujenga vipi, imekuharibia wapi? Wa madha atharat ala qalbika wa ala istiqamatik, kitu gani kimeathiri katika msimamo wako na katika moyo wako, kumeathiri nini ibada yako? Kwa mfano, huyu bwana apiga mfano, sasa tupige mfano na swala. Swala imesema wasta'inu bisabri wassalah, takeni msaada, pitieni kupitia swala na kupitia subra. Ina maana swala yako ikiwa haijakupa msaada wewe, subra yako ikiwa haikukusaidia wewe, kaa ufikirie tena, mbona na swala lakini sipati msaada niliyoambiwa kwenye Qur'ani? Sababu Qur'ani imetuambia wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada kupitia sala, kupitia subra. Swala yangu mbona hainisaidii? Subra yangu mbona hainisaidii? Fikiria kumeharibika wapi, ili swala ilete ile natija ambayo kwamba yatakikaniwa iletwe natija ile kwa mwanadamu.
Wa aqimi salata, simamisha sala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala yamkataza mtu machafu na maovu. Ikiwa swala yako haikukatazi machafu, haikukatazi maovu, fikiria wapi umeharibu, kwa sababu swala yafai kukataza wewe machafu na maovu. So utaona kwamba hizi ibada, ndugu yangu Muislamu, ili zifikie mahali zileta ile natija yake inayotakikaniwa, ni wewe uwe na mawazo ya kuwaza, uwe na fikra za kufikiria kwamba ibada natija yake ni hii. Ikiwa natija yake haipo, wapi kumeharibika? Ukishapata kwamba ibada yangu mimi natija yake hafai iwe ni kitu fulani, natija ile haipo, ina maana ibada yangu ina mapungufu katika sampuli fulani. Ukishapata mapungufu mahali yalipo ukayatengeza, ile natija ya ibada itapatikaniwa kama sura ilivyoashiriwa kwenye Qur'ani au kwenye hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mbali na hivyo, ikija katika masala ya zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha, twaa katika mali zao sadaka, zaka ile. Zaka lengo nini? Kukutahirisha wewe, kukutakasa nafsi yako. Ikiwa wakati watoa ndio waudhika, hutakasiki nafsi. Ikiwa wakati watoa ndio hupati utakasifu wa nafsi, jiulize, kuna mapungufu gani katika kutoa kwangu? Kumeharibika wapi wakati natoa? Je, nimetoa kwa nia safi? Ikiwa nia zimekuwa mbovu na nia zako hazija kutengeza wala sadaka zako hazija kutakasa nafsi, ina maana wafaa ufikirie jinsi gani utazitengeza zaka zako na sadaka zako ili uweze kupata natija ya zaka na natija ya sadaka. Hivi ndivyo mwanadamu afaa kufikiria katika maisha yake, ndugu yangu Muislamu. Fayambaghi lilinsan, yatakikana kwa mwanadamu, idha staiqadha, anapoamka mtu, min salati llaili, sala ya usiku, an yaqraa min hadhihi alaya ila akhiri sura, asome aya hii ni mpaka mwisho, Alu Imran al-ashr al-akhir, asome zile Ali Imran, surat Ali Imran, zile aya 10 za mwisho mpaka afike inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar. Ndani ya ibada ya usiku waisoma aya ambayo kwamba ya kufidisha wewe kuufikiria huo usiku uliokuwa ndani yake, kwamba ni hali yafaa mwanadamu afikirie huu usiku niko mara utatoka uingie mtana. Ushajiuliza huu mtana huwa wenda wapi ndio usiku ukaingia? Ushawahi kujiuliza huu usiku wenda wapi ndio mtana ukaja? Jiuliza vitu kama hivyo. Waenda wapi huu mtana wakati usiku ndio waingia? Tena usiku utaingia polepole kwa namna ambavyo kwamba mtana watoka polepole, usiku waingia mpaka kiza cha tanda. Kisha vile vile pia usiku utatoka polepole uingie mtana polepole mpaka mtana utande. Ushajiuliza usiku umeenda wapi wakati uko mtana? Je, ushajiuliza huu usiku uko mahali gani saa hii mpaka uwe utakuja baada ya jisaa moja au masaa mawili? Ushajiuliza? Uko ndani ya usiku, unajua mtana umeenda wapi? Utakuja wapi? Umetoka wapi mpaka uje uingie na utufae? Ukifikiria vitu kama hivyo katika ibada za usiku na kumetulia, utajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa katika kuumba kwake. Mwenyezi Mungu asema mwisho wa aya, la ayatin liulil albab. Kukufikiria huku na hivi viumbe vinavyoumbwa ni dalili na ni miujiza kwa wenye akili. Wenye akili ni kina nani? Qur'ani yatuambia alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan mpaka mwisho wa aya. Lakini ulul albab kina nani? Li ashabil albab. Al albab jam'u lub. Albab ni wingi wa lub, wa huwa al-aql, ni akili. Wa ulul albab ashabul uqul. Ulul albab ni wale watu wenye akili, na akili ni kitu hakionekanwi. Ndani ya vichwa vyetu hapa tuna mabongo, hata ule mwenda wazimu bongo analo, lakini akili ndiyo hana. Nataka utofautishe kati ya adimaghu na alaqlu, vitu vili tofauti. Adimaghu ni ule ubongo, hata mbuzi anao, ukimpasua pale utapata ubongo, utatengeneza supu. Lakini mwanadamu pia analo bongo, mwenda wazimu bongo analo, na mwenye akili pia bongo analo. Akili ni kitu ambacho kwamba hakionekani, ni jauharun nafisun mudhiun, ni jauhar moja ya thamani sana yenye kung'ara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jauhari ile ameitia kwenye bongo lako. Kuna ambao kwamba wanayo hii jauhar na kuna ambao kwamba hawana. Kwa hiyo jauhar ambao kwamba Mwenyezi Mungu ataiweka kwenye akili, ndiyo pale ambapo kwamba utavielewa venye kueleweka na utavihisi venye kuhisika kwa ile akili. Asema wadhalika lianna al-aqla lubbun, kwa sababu akili ndiyo hiyo lub. Wal insanu bila aqlin qushur, mwanadamu asona akili ni bembesha.
Mwanadamu asiyekuwa na akili ni kama ni sawa sawa na kaka ambalo kwamba ndani halina kitu. Fal aslu fil insani huwa al aqlu falihadha summiya lubba wa amma al insanu bila aqlin fa innahu qushur. Lakin mal muradu bil aql, mapendeleo ya kusema akili ni nini? Tukisema kwamba huyu mtu ana akili, maana yake huwa ni nini? Hal al muradu bihi adh-dhaka, kwani kuwa na akili ndio uwerevu? Mapendeleo ya kwamba huyu ana akili ni kwamba ni yule mjanja, mtu mwerevu ana akili. Angalia sura Qur'ani inavyotueleza akili ni nini na namna wanadamu wanavyoelewa akili ni kitu gani. Asema la, si hivyo. Adhakau shay'un wal aqlu shay'un, uwerevu ni kitu kingine na akili ni kitu kingine. Rubba dhakiyin nabighin fi dhakaihi lakin majnunun fi tasarrufatihi, aweza mtu akawa ni mjanja sana katika akili yake na akavumbua mambo, lakini ni mwendawazimu katika maisha yake. Mzungu aweza kutengeza ndege ikaruka, mzungu aweza kutengeza submarine ikaenda ndani ya maji, mzungu atengeza meli, lakini hawezi kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, atakwenda kulisujudia sanamu. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza zile nyota zilizokuwa za msujudia Nabiullah Yusuf, alitumia dhamiri ya wenye akili. Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum, hakusema raaituhunna, asema raaituhum, dhamiri ya wenye akili, li sajidin. Kwa nini mpa dhamiri ya akili? Kwa sababu imfanya kitendo cha wenye akili. Hakuna mtu mjinga atakayemsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye akili peke yake ndio atakuja kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, akiweka bapa lake la uso katika ardhi. Kwa kuwa nyota, jua na mwezi, zile nyota zilizoonekana Nabiullah Yusuf katika ndoto vilipewa dhamiri ya akili kwa sababu vimefanya kitu cha mwenye akili. Sasa yawezekana mtu akawa ni mjanja mwerevu, lakini akawa ni mwendawazimu katika maisha yake. Mzungu atafanya kila kitu kizuri, lakini yeye ndiye ambaye kwamba atakuja kusema kwamba hakuna maisha baada ya kufa, hakuna Mungu, hivi vitu vya nature tu. Ana akili, anatutengezea simu, tutazungumza na mtu yuko Ulaya na tukamuona hapa kwa hapa. Ana akili, amefanya ulimwengu umekuwa mfupi, amefanya ulimwengu sasa ni mdogo, ukaona mpira waendelea Russia hapa na kule waendelea, lakini mtu yule yule ndiye atakaye kuja kukaa mbele ya mamake amevaa kinyasa, hata haeleweki, azunguke tuputupu baharini, wala habari hana, akisema nini? Ni hurriyatul insania. Hii ni uhuru tu wa kibinadamu. Binadamu afaa kuwa huru bwana, ni uhuru wake. Sasa ile huria iliyokuwa imemkosesha maono akili, pamoja na kwamba ametengeza ndege, ametengeza simu, ametengeza kile, ametengeza kile. Yule mmoja aliulizwa, sisi Waafrika ni wajinga, hatuna akili, wale wazungu wana akili? Akasema hapana, si hivyo. Hum laisu abaqira, wale si kwamba wana akili, ni magenius. Wa nahnu lasna aghbiya, na sisi nasi huku Afrika si kwamba ni wajinga, lakini kuna tofauti ndogo kati yetu sisi na wao. Asema tofauti yetu sisi na wao ni kwamba innahum yushaji'una alfashila hatta yanjah, wazungu kawaida yao au wa magharibi humpa support aliyeshindwa mpaka ashinde. Wa kwanza kuirusha ndege iliua. Mtu wa kwanza aliyovumbua ndege alitengeza, iliporuka iliua watu takriban 100 na wale watu hawakumfunga yule mtu wala hawakumwadhibu, lakini walitaka kuangalia amefeli wapi, wapi pameharibika mpaka hichi kifaa kimeenda lakini kikaua mtu. Si wa kuuliwa huyu. Kuna bwana mmoja, mifano kuipiga, ilikuwa alipoingia Ulaya, ilikuwa ukipiga simu wewe, simu yako ukipiga ili kuzungumza, ikiwa pengine kwa dakika moja utatumia pengine $1, ye katika kila dola yuaiba sumni, yani kitu kidogo sana yuaiba. Au kwenye zile bank, mtu akienda akiuliza balance yake katika bank, account yake ina balance, kuna zile coins. Umekwenda una laki, umekwenda ku withdraw pengine shilingi 30,000. Ukisha withdraw kuna receipt utapewa pale kwenye ATM machine, ile ATM machine card utapewa kwamba kuna card fulani hivi utapewa kijirisiti.
Cha kuonesha kwamba balance yako ni hii hapa. Ile balance utaona pale ni shilingi 88,000 sijui na nini, kisha kuna coins huku mbele ambazo mwanadamu huwa hashughuliki nazo zile coins. Sasa yule mwizi wa kule Ulaya alikuwa yeba zile coins zile ndio yaziiba yeye. Ajua hakuna mtu atakayefikiria, mtu akija tangaile figa kubwa tu, na shilingi ngapi nimetoa shilingi 3,000 jana, nilikuwa na shilingi 10,000 na shilingi 7,000 au na shilingi 6,800 na shilingi sijui 22. Zile coins hamziangalii. Sasa ikawa yeye huiba zile coins. Uki withdraw kitu, yeye ile coin ndio aiba. Asema alikwenda baada ya miezi kadhaa, ameiba karibu madola na mamilioni ya pesa ameiba. Aliposhikwa na bank za kule kwamba ni mwizi huyu, hakumfunga. Walimwambia taka hii akili uliyoitumia kuiba tuwe nayo sisi, tutakulipa wewe, lakini hii akili ulionayo tuipate, tuitumie katika mambo mazuri. Kenya ungeshikwa ungeuliwa. Wewe mwizi wewe. Kule wamemshika mwizi, lakini hii akili alionayo tuitaka tuwe nayo sisi kama serikali, sasa tuitumie. Ametuibia ibia vipi? Yule mmoja alikuwa ukiiba, ukipiga simu kwenye, ukitumia namba ya Safaricom, ukipiga simu katika kila dakika yoiba sumni. Ikiwa utatumia shilingi 2, sumni ameshaichukua yake. Baada ya masaa 6 wakamshika. Ameshaiba takriban milioni sijui kadhaa ameshaziiba. Walipomshika kafunguliwa kesi huku na huku na huku na huku. Haki yake yani akaonekana huwa afaa kufungwa mashtaka na nini, badala ya kuwa waichukue ile akili ambayo kwamba wao wameshindwa kuwa nayo. Sasa wale wasema yushajiuna alfashila hatta yanjah, wao walikuwa wakimsupport yule alioshindwa mpaka ashinde. Lakinana sisi huku nuharibu naji hatta yafshal, sisi twamtaka yule aloshinda yule tumpige vita mpaka ashindwe. Yule alopata yule ambaye hapana hapana bwana mibakura yule hivi bwana, yule bwana hapana bwana na majini yule, yule bwana, yule Illuminati bwana, yule auza drugs yule, yule aloshinda yule ndio tutampiga vita mpaka aanguke kabisa, aishile mbali. Wazungu na wa magharibi, yule aliyoshindwa ndio watakaomsupport wamwenue afikie mahali ashinde. Tofauti yetu sisi na wao si kwamba sisi ni wajinga au wale wana akili zaidi. Tumetofautiana katika utendakazi wa kutumia akili zetu. Akili za wale humwangalia aloshindwa atashinda vipi. Akili zetu sisi huku ni yule aliyeshinda yule tutamshukisha namna gani? Yaani wewe huna nyumba, huna chochote, lakini mwenzako akijenga lazima umroge asende mbele. Nyumba ikafikia mahali ikafanya lenta pale, isende mbele, ibaki pale pale. Yeye asijenge, maanake angalau akijenga ataka stima pale, mtakwenda kuchaji simu, hata kama mko jirani, mtatengeneza juisi zenu, angalau mumpelekee, tuweke kwa friji angalau zipate ubaridi. Ah, haiwezekani. Sisi tujenge nyumba za matope, yeye pia ajenge nyumba ya tope. Kuna nyumba ya jiwe hapa. Imfia kwenye lenta pale, itaishia pale pale. Itafanya mazinga ombwe, haiendelei, hata utia bati. Mwisho naye atatia makuti, tuishi sawa sawa pamoja hapa, hakuna kuendelea. Na iko miji ambayo kwamba haiendelei sababu ya ushirikina. Kurogana tu ndio kuko hapo. Kiafrika tuko hivyo. Kwa hiyo sio kila mwenye ujanja ana akili. Fal aqlu, akili ndugu zangu, huwa ma yaqilu sahibuhu an su'i tasarrufi hadha al-aql, ni mtu kukaa kutambua uovu wa utumiaji wa akili, yale maovu, uovu ambao kwamba utautambua, hili tendo nikilifanya mimi nikivua nguo mbele za watu si akili. Hata kama una shahada za master, lakini kuvua nguo mbele za watu si akili. Lakini hapa ninakaa na mke wangu naweza nikavua nguo, hiyo ni akili. Kule kuitumia akili yako na kufanya matendo ambayo kwamba hili tendo hili nikilifanya hapa nitakuwa sina akili, tendo hili nikilifanya hapa nitakuwa na akili. Kutema mate si uchafu, yamekujaa mwili mdomoni utayatema, lakini ukitema hapa una akili? Kwenye busati la msikiti ukatema mate una akili? Lakini je, ukatoka ukatema nje kule, sema huyu ana akili, amejua mahali pa kutema mate ni mahali gani. Hata kuna baadhi ya sehemu ukifika utaambiwa hapa ni smoking zone. Kule kwengine hufai kuvuta sigara, lakini hapa waweza ukajifuka ukavuta sigara. Kwa ukionekana uvuta sigara kule, unaonekana wewe huna akili, kwa sababu tumekuwekea sehemu ya kuvutia sigara. Ingawaje sisemi uvutaji wa sigara ni akili, nasema kwamba kufanya kitendo mahali panapostahiki kimtizamo wa watu, yaambiwa hii ni akili. Faulul albab, wenye akili, hum ulul uqul, ndio wale wenye akili. Albab na uqul zaweza kuingiliana. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wale ambao kwamba hukaa na wakafikiria katika kuumbwa mbingu saba na ardhi saba. Wayandhuruna fil ayat, wakaangalia katika hii miujiza na dalili. Wayatabiruna biha, na wakazingatia.
Wayastadilluna biha, akatolea dalili mtu kumuongoza. Na ukiishi kwa namna kama hii ndio utakuwa wewe una akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametaja vitu vingi sana, mwisho akasema watu wawe na kufikiria. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun, namna hiyo ndivyo tunavyozipambanua aya kwa watu wenye kufikiria. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, hiyo ni mifano twaipiga kwa watu, la'allahum yatafakkarun, ili wakae wafikirie. Wa anzalna ilayka dhikra, tumekuteremshia Qur'ani wewe, litubayyina linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila ilaihim, yaliyoteremshwa kwao, walaallahum yatafakkarun, ili wakae wafikirie. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wape visa Muhammad ili wakae wafikirie. Qul siru fil ardi, tembeeni katika ardhi, fandhuru kaifa bada al-khalqa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka tukae na tufikirie katika kila wakati. Angalia mambo na ukae ufikirie. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, wailun, adhabu kali. Wailun ni wadin fi jahannam, ni kawanda liko kule motoni. Kawanda hilo asema Mtume litampata nani? Liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, ambaye atazisoma aya za Qur'ani zinazomwambia fikiria, kisha awe hafikirii, adhabu kali itampata. Lazima ukiambiwa fikiria, fikiria kweli. Mwenyezi Mungu ataka tufikirie kuhusu mbingu, fikiria. Ataka tufikirie kuhusu ardhi, fikiria. Ataka tufikirie kuangalia ule ngamia, fikiria ana kipi ule ngamia ambacho kama wafaa ukifikiria na uzingatie na uelimike nacho. Fikiria na uwaze. Usipofikiria, wailun, adhabu kali itampata. Qala al-Imam al-Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri asema al-fikratu mir'atun, fikra ndugu zangu huwa ni kioo, turika hasanatika wa sayiatika, zitakazokuonesha wewe mema yako na maovu yako. Kwa wafikiria tu kwamba mimi mwezi wa Ramadhani tangu uanze sijaswali hata alfajiri moja, umeona mema yako na maovu yako. Huu Ramadhani tangu ianze hata mtu mmoja kumshika mkono kumwambia twende zetu nyumbani tukafuturu pamoja sijafanya. Hapana, mimi sifai kufanya hivi. Hii Ramadhani tangu ianze kuna kitu fulani sijakifanya, sijasoma hata aya moja tangu Qur'ani ianze. Fikiria. Kule kufikiria ni kioo ambacho kitakuonesha wewe mema yako na maovu yako. Waqala Sufyan ibn Uyayna, Ibn Uyayna asema Sufyan, alfikru nurun yadkhulu qalbak, fikra huwa ni nuru ambayo kwamba yaingia katika moyo wako. Usipokuwa nayo ina maana hutokuwa na nuru katika moyo. Qala Umar ibn Abdul Aziz, asema Umar ibn Abdul Aziz ya kwamba alkalamu bidhikri llahi azza wa jalla hasan, kuzungumza mawaidha haya, dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuizungumzia Qur'ani ni vizuri. Walfikratu fi ni'ami llahi, lakini kukaa kufikiria neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala afdalul ibada, ni ibada tukufu zaidi. Kule kukaa kufikiria neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anipa neema ya mato, naona, sitaki miwani. Anipa neema ya masikio, nasikia, sipigii fujo. Anipa neema ya kutembea, sihitaji gari. Amenipa neema ya kushika, sihitaji kile. Amenipa neema, amenipa hipi, amenipa hipi, anipa, amenipa, amenipa Mwenyezi Mungu. Basi neema zote hizi, je, nafaa kumwasi mimi? Hapana. Acha nitaswali. Hapana, sifai kukosa swala mimi. Kwa neema zote hizi, miguu amenipa Mwenyezi Mungu, nala vizuri, sipati shida, sina allergy ya chakula chochote. Mungu hakukupa allergy ya chakula, ukila chochote huumwi na tumbo wala ufurifuri mwili. Ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Kuna mwenzako akila mayai sasa hivi yeye atafura mwili, mwili utaharibika. Wewe ukila chochote, hata chakula cha kibario kilichobakia ukila pia udhuriki. Ni neema. Kwani usije kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mbona uache swala? Mbona uache ibada wakati Mwenyezi Mungu amekuneemesha kila sampuli za neema kwako? Waqila, kumesemwa, lau tafakkara nnasu, lau watu watafikiria, fi azamati llahi, katika ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lama asuhu, wasingelimwasi. Lau watafikiria wanadamu katika ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wasingelimwasi Mwenyezi Mungu. Waqila, kumesemwa pia, atafkiru dhiyaul iman, dhiyaul iman, kufikiria ndiyo mwangaza wa imani. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia mwanzo ya kwamba mlango una vigawanyo tumbi nzima, na singependa kwamba vigawanyo vyote vichanganywe kwa mara moja, kisha hatutoelewana tumezungumza nini na nini. Mikata cha kwanza, namna ya kufikiria, kuwaza, kuwazua katika kuumba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada mzima ya kufikiria. Ndugu zangu, alkayisu, mwenye akili siku zote, mandana nafsahu, Yule ambaye kwamba atafikiria na ataihesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akafanya mambo yatakomnufaisha baada ya kifo. Wala ajizu, na aliyeshindwa, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule ambaye kwamba ataifuatishia nafsi yake matamanio yake, watamanna ala Allahi alamani, na akatamaa nzuri kwa Mola subhanahu wa ta'ala, na haiwezekani. Kwa haya mengi ndugu zangu, kwa machache, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakaha anta waliyyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.